Fahamu kwamba mwanzo mikoa ilivyokuwa katika ukusanyaji wa mapato, tuliona kuna mikoa mitatu iliinuka kinara mwanzo. Ilikuwa Dodoma, Geita na Njombe. Katika tathmini ya mwanzo mikoa hiyo ilifanya vizuri zaidi. Lakini kuna mikoa mingine ilifanya vibaya zaidi mwanzo. Tunaona mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga. Mikoa hii mwanzo ilifanya vibaya zaidi. Sasa tathmini ya miezi mitatu inatuonyesha kwamba kuna mikoa 10 imefanya vizuri kwa kukusanya juu ya wastani huu wa asilimia 20 uliopatikana kwa sasa. Mkoa wa kwanza uliokusanya vizuri zaidi tumeongozwa na mkoa wa Simiyu ambao umekusanya kwa asilimia 29. Na tufahamu kwamba Simiyu mwanzo ilikuwa miongoni mwa mikoa mitatu iliyofanya vibaya zaidi. Lakini safari hii mkoa wa Simiyu katika kimikoa ndio umekuwa mkoa wa kwanza kwa makusanyo vizuri, imekusanya kwa asilimia 29. Kwa kati ya mikoa 10 bora, mkoa wa kwanza uliokusanya vizuri ni mkoa wa Simiyu. Mkoa wa pili ni mkoa wa Manyara, umekusanya kwa asilimia 28. Mkoa wa tatu ni mkoa wa Lindi, umekusanya kwa asilimia 28. Mkoa wa nne mkoa wa Mara, umekusanya kwa asilimia 24. Mkoa wa tano ni mkoa wa Pwani, umekusanya kwa asilimia 23. Mkoa wa sita ni mkoa wa Arusha, nao umekusanya kwa asilimia 23. Mkoa wa saba mkoa wa Njombe, umekusanya kwa asilimia 22. Mkoa wa nane mkoa wa Dodoma, umekusanya kwa asilimia 22 pia. Mkoa wa tisa ni mkoa wa Mwanza, umekusanya kwa asilimia 21. Na mkoa wa 10 ni mkoa wa Geita uliokusanya kwa asilimia 21. Kwa hiyo kuna hii mikoa 10 iliyofanya vizuri, ambao mikoa hii 10 ikiongozwa na mkoa wa Simiyu uliokusanya kwa asilimia 29. Lakini naomba nirejee ni kwamba Simiyu mwanzo ilikuwa ni miongoni mwa mikoa ambayo ilifanya vibaya kati ya mikoa mitatu iliyofanya vibaya katika ile awamu ya kwanza tulipokuwa tumetoa matokeo ya mwaka wa fedha 2017 2018. Sasa kuna mikoa mitatu ambayo makusanyo yake yamekuwa duni, mikoa mitatu ya mwisho katika makusanyo. Mkoa wa mwisho kabisa katika makusanyo ni mkoa wa Mtwara. Mpaka hivi sasa umekusanya kwa asilimia 6. Mkoa wa pili kutoka mwisho ni mkoa wa Ruvuma, umekusanya kwa asilimia 11. Na mkoa wa tatu ni mkoa wa Kigoma, umekusanya kwa asilimia 13. Hii inatupa tathmini kwamba jinsi gani hii mikoa hali inapaswa wakuu wa mikoa hiyo sasa waanze kusimamia ukusanyaji wa mapato katika maeneo yao. Hii ni ishara tosha kwamba tunapokwenda huko mbele ya safari, trend ya ukusanyaji wa mapato ikoje. Tukumbuke kwamba katika mwaka wa fedha kipindi kama hichi mwaka jana makusanyo yalikuwa wastani asilimia 18. Safari imepanda kwa asilimia 20. Mafanikio mazuri. Lakini tunaona kuna mikoa mingine iko chini ya makusanyo hayo, ambayo tumesema hiyo mikoa mitatu ndio imefanya vibaya zaidi. Kwa hiyo niwapongeze hawa wakuu wa mikoa 10 ambao wamefanya vizuri zaidi kwa kukusanya zaidi ya wastani ule uliopatikana kuanzia asilimia 21 mpaka asilimia 29, ambao tukiongozwa na mkoa wa Simiyu. Imani yangu wakuu wa mikoa wote sasa watatumia taarifa hii ambayo itapatikana katika tovuti yetu ya www.tamisemi.go.tz kwa lengo kuona kwamba wajitathmini ni mikakati gani wataipanga katika ukusanyaji wa mapato. Lakini hata hivyo, ninafahamu wazi kuna baadhi ya halmashauri kuna tabia huko imejijengeka. Sio wote, kuna baadhi, hasa wakurugenzi wa halmashauri wakati mwingine sengine hawatimizi vizuri wajukumu wao. Lakini wakati mwingine kuna wenye viti wa halmashauri wengine wanaingilia katika ukusanyaji wa mapato, wanasababisha halmashauri zao kuwa katika hali mbaya zaidi. Lakini sehemu zingine utakuta zingine mpaka madc sehemu zingine wakuu wa wilaya wanawazuia hata wakurugenzi wasifanye kazi yao vizuri katika ukusanyaji wa mapato. Kuna baadhi ya wakuu wa wilaya ambao bado tunaendelea kufuatilia hizi taarifa, wengine wanaingilia hata katika vyanzo vya ukusanyaji wa mapato, katika makampuni, katika migodi ya madini, katika maeneo mbalimbali. Badala ya kuhakikisha wao wanasaidia katika ukusanyaji wa mapato, inawezekana wao ndio chanzo cha kusababisha mapato yasikusanywe vizuri. Kwa hiyo imani yangu viongozi wote walioko site watatimiza wajibu wao katika ukusanyaji wa mapato. Na hili nimesema katika maeneo mbalimbali. Kuna wakati mwingine watu wanacheza na hizi hasa mashine za kukusanyia mapato, hizi post machine, wengine wanaziweka offline, na hata akienda kupeleka yale mapato inaonekana kwamba alichokusanya na anaenda kupeleka ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo niwaombe wakuu wa mikoa kama nilivyowaelekeza, wasimamie mikoa yao vizuri, Kuhakikisha kwamba mapato ndiyo jambo la msingi katika hali ya sasa. Na hili nitoe angalizo hasa katika maeneo hata ya mkoa wa Pwani. Kwa mfano, natarajia mkoa wa Pwani sasa ujisafisi vizuri katika ukusanyaji wa mapato, ndio mkoa wa viwanda. Kwa mfano, halmashauri ya wilaya ya Mkuranga, hata mapato yao walioweka wastani wa kukusanya shilingi bilioni 2, bilioni 4.2 kwa viwanda walivyokuwa navyo, bado tuna changamoto hapo. Kwa hiyo ina maana kwamba hapa viongozi wote katika maeneo, kila mtu atimize vizuri wajibu wake. Imani yangu kwamba taarifa hii itawaamsha wakuu wa mikoa wakasimamie mikoa yao, itawaamsha wakuu wa wilaya wasimamie wilaya zao, itawaamsha wakurugenzi wa halmashauri ambao hichi ni kigezo kimojawapo cha utendaji wao wa kazi, nini wafanye katika ukusanyaji wa mapato. Itawaamsha wenye viti wa halmashauri ambao wale ambao wanakusukuma halmashauri zao, lakini wengine ambao singine wanafanya mambo yasiyokuwa sawa sawa kuzihujumu halmashauri zao, waone hii ni dalili mbaya katika halmashauri zao. Niwashukuru sana kunisikiliza. Hii ni taarifa kwa wananchi wote waweze kujua nini tunaenda katika nchi yetu. Asanteni sana kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.